Jumanne ya tarehe 23 ya mwezi wa 5 mwaka 2017. Hii ni Clouds Habari, mimi naitwa Harris Kapiga. Nikaribishe sana, karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Watu wawili, mwanamke na mwanamume, wamefariki dunia katika mtaa wa Ilikueri, kata ya Kiranyi, wilaya ya Arumeru wilayani, baada tu ya kuungua moto wakiwa ndani, huku mwili wa mmoja kati ya marehemu hao mikono yake ikiwa imefungwa na kamba. Taarifa ya Beatrice Gerard kutoka Arusha inasomwa na Sofia Kesi. Karibu.
Tukio hili limebainika leo majira ya saa 3 asubuhi ambapo majirani walishuhudia moshi ukitokea katika chumba kilichokuwa kikipangishwa na mwanamke aliyejulikana kwa jina la Maureen Urio.
Tulikuta mwanaume ana kamba mikononi, kamba yana tambara au kitambaa kimefungwa mikononi, lakini yule mwanamke hata kama alikuwa amefungwa kamba haikuonekana kwa sababu pengine ilikatika kwa moto iliunguza, hatujui.
Tukio hilo limeleta mshtuko na taharuki katika eneo hilo.
Hili sio tukio la kwanza. Kuna tukio lingine lilitokea hapo juzi. Mbaba aliangukiwa na nyumba na inaposemekana tena huyo baba sio mwenye, yani aishi hapo.
Shida ambayo ninayo mpaka sasa hivi ndio ulipokuja kukuona nitaka kukuuliza kwamba wameungua yote ama kuna walio hai.
Diwani wa kata ya Kiranyi John Seneu amesema tukio hilo linapaswa kuchunguzwa zaidi kutokana na hali iliyoshuhudiwa katika tukio hilo.
Ni vigumu sana kuamini kwamba inawezekana ni shoti ya yoyote ya umeme au inayohusiana na moto. Lazima mtu angeweza kufurukuta na kutuzunguka katika eneo, lakini watu waonekana wamelala. Na kilichotisha zaidi ni kuonekana yule mtu baada ya kuonekana na dalili za kufungwa na anakamba mikononi.
Akiongea kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Charles Mkumbo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kumtaja mmoja wa marehemu hao kuwa ni Maureen Urio, huku mwili wa mwanaume aliyefariki ukiwa haujatambulika.
Katika uchunguzi wa awali tumemkuta akiwa amefungwa mikono na miguu ili kuweza aidha kudhibitiwa ili asiweze kutoka na hatimaye kuteketea. Kwa hiyo kwamba tukio hilo hili limesababishwa na watu, na tumeanza uchunguzi kuweza kuwabaini wote waliohusika na kuwakamata.
Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya mkoa wa Arusha Mount Meru na uchunguzi unaendelea.